Ukabila ni kitu kimoja kibaya sana. Hapo zamani palikuwa na taifa litwalo Yugoslavia, taifa ambalo liliongozwa na Jenerali Josip Tito. Tito katika kipindi chake alikuwa ni kamanda kweli kweli. Nchi ilikuwa pamoja vizuri sana. Jimbo la Serbia likaongozwa na Slobodan Milosevic. Kumbe roho yake ilikuwa Serbia iwe ni nchi kamili. Baada ya kufariki Jenerali Josip Tito, hapo fasta Slobodan akavuruga nchi. Watu wakapigana vibaya sana. Yugoslavia ikawa ni mbaya kweli kweli. Pengine Jenerali Tito angekuwepo basi hali ingekuwa ni shwari kabisa. Slobodan akavuruga tena na tena ili kila upande ubaki na 50 zake. Baada ya kutangaza kuwa Serbia ni nchi kamili, basi Slovenia na Croatia zikakubaliana na vuguvugu la Slobodan, nazo kila mmoja akasema yuko huru kivyake. Slobodan akawa na fujo na mkorofi kwa wenzake. Februari mwaka 1922, Bosnia Herzegovina nayo ikatunisha kifua. Mwezi Aprili Slobodan akavuruga mambo tena, akabadili mawazo na kuwashawishi wakazi wa Montenegro kuwa waunde Yugoslavia mpya kabisa. Jamaa wakakubali. Jamii ya watu wa Bosnia ilikuwa ni yenye Waislamu wengi sana. Katika mvurugano pakatokea vita kubwa sana katika watu wa iliyokuwa Yugoslavia. Kutokana na uhaba wa silaha, basi watu wa Serbia walikuwa wanavizia maadui kisha kuwanyonga mubashara. Waliwalenga zaidi Waislamu wa Bosnia walikuwa wakiishi katika ardhi ya Serbia. Slobodan kwa kupenda vurugu akaleta sera ya tambiko la kikabila. Tambiko lenyewe ni tabu tupu, likalenga kupunguza idadi ya Waislamu wa asili ya Bosnia waliokuwa katika ardhi ya Serbia. Kufikia mwaka 1995, Serbia ilichukua 70% ya ardhi ya Bosnia. Uchaguzi wa aina yake ulifanyika Bosnia mwaka 1996 kuwa na marais watatu. Sababu ni ukabila tu. Hapa kwetu Afrika baadhi ya nchi ukabila bado upo, hasa katika nchi ya Nigeria. Jamani, bila shaka mmeona namna ukabila na udini ulivyo na madhara. Hapa kwetu Bongo kuna nyongeza ya kile kinachoitwa ukanda. Sote ni wamoja jamani. Kama unapenda hayo mambo, nenda kaunde nchi yako mwenyewe. Zama hizi si za vurugu tena kama ilivyokuwa huko mwanzo. Ni vyema kuvuruga akili zetu zichape kazi zaidi kwa manufaa yetu, ila siyo vurugu za kuchapana. Wajameni, nimekunywa ulanzi leo hapa, nimevurugwa kweli kweli, naongea tu. Ndiyo maana leo nikamkumbuka Jenerali Josip Tito na teja Slobodan Milosevic. Ulanzi ni mzuri sana isee. Mwandishi anaitwa Kizito Mpangala na kwenye microphone ni Volda bin Baijuka. Tukutane wakati mwingine. Asante.